Mbunge kutangaza chama cha ACT hamjafanya makosa. Tunakuombeni ndugu zanguni, ikifika tarehe 29 Oktoba msifanye ajizi. Mheshimiwa mbunge ambaye nitakuja kumnadi hapo, mumpe ridhaa aingie Dodoma awe mbunge wetu. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kutuongoza. Kuna vitu vingi, kuna changamoto nyingi ambazo ziko kwenye Tanzania. Mbunge huyu akiingia kwa kushirikiana na wabunge wengine wapinzani atafanya mambo mengi. Kwa mfano, ukiangalia mpaka sasa hivi tunaambiwa elimu bure. Watoto wakienda shuleni bila shilingi 3,000 4,000 hawasomi, wanapigwa. Kwa nini usimpige mzazi? Haya mambo yanaweza kuepukika bila matatizo. Lakini wazazi, kina mama wanakwenda kujifungua, wana nyembe, si wana vitu chungu vya ajabu ajabu. Serikali imekaa miaka 60 hakuna inachofanya. Nenda Kariakoo sasa hivi, mbunge ambaye Bwana Zungu, kakaangu Zungu, mimi namheshimu, namfahamu, miaka 25 ataibu ana hawezi kuja kama hapa akaja kukuombeni kura. Akiomba kura mtamwambia mmetufanyia nini? Kwa hiyo ndio maana tunapita nyumba kwa nyumba, mikutano yetu sisi tunafanya sehemu nyingi, nyumba kwa nyumba, vijana wetu wengine wako kwenye kata nyingine, ili mradi Dr. Kalulu tumuingize bungeni tarehe 29 Oktoba. Na kumchagua mpinzani sio dhambi. Huu ni kwa mujibu wa katiba, vyama vinavyofanya uchaguzi viko 18. Kwa hiyo kumuingiza mpinzani sio dhambi, ni haki yako ya msingi. Tusilewe na CCM. CCM wameshindwa kutuongoza jamani. Jimbo hili linatia aibu na mbunge mmoja kakaangu mpaka anazeeka. Bado nyinyi mkipiga tieni tieni kwa Zungu, tieni tieni kwa Zungu. Tubadilike jamani. Mwenyekiti wangu alizungumza jambo la maiti. Utawala wa mzee wangu mimi maiti zilikuwa bure, lakini sasa hivi nyinyi wenyewe mtakuwa mashahidi. Maiti bila milioni 2, bila milioni 1 huitoi. Ina maana kuna biashara gani inayofanywa na maiti? Hivyo nyinyi hamtumii akili? Kuna biashara gani inafanywa? Mtu dhaifu ashafiwa, anakwenda hospitali unamzidisha uchungu. Eti to mama dada yangu mpendwa anasema ananichagua ni mimi, yule atakwenda kulipia maiti kwanza atachukua maiti yake baadaye ndo alipe deni linalotakiwa. Hii kauli inasema na dada yangu au rais wetu ambaye akamaliza muda wake. Lakini tunajiuliza mambo haya kwa nini asifanye 2023 au 24? Ina maana CCM wameingia kwenye vichwa vyetu. Tunakuombeni ndugu zanguni, wale waliojiandikisha kwenye jimbo la Ilala, mfanye maamuzi mazuri. Tuna madiwani wetu wote ambao wanaingia kwenye baraza la manispaa. Kuna kero ndogo ndogo, kodi ndogo ndogo, mafremu yote haya yanatozwa kodi ndogo ndogo, kodi kubwa kubwa. Kwa hiyo tukiwachagua wapinzani wataleta mabadiliko kwenye nchi hii. Msione ajizi kuingiza ACT Wazalendo iende bungeni. Na kuombeni ndugu zanguni, mliokuwa hapa, wale ambao tunawazungumzia ambao wamejiandikisha kupiga kura kwenye jimbo la Ilala, kazi kubwa ya mbunge ni kuwasemea watu kwenye jimbo lake. Kazi kubwa ya bunge ni kuikosoa serikali. Kwa hiyo tunataka wabunge wapinzani wawe wengi bungeni, wakaikosoe serikali na kukosoa vile vile na kusaidia wananchi wake wa jimbo husika. Hivi leo kaka yangu Zungu kakaa miaka 25 kwenye jimbo la Ilala, kuna kero nyingi kashindwa kuzitatua. Kwa hiyo tunakuja kwa hisani zenu, tunatembea nyumba kwa nyumba kwenye kata 10. Jimbo la Ilala lina kata 10, kuomba ridhaa kwa nyumba kwa nyumba. Ndio maana mkutano kama hii unaona sisi tunapenda kujaa kuendea watu kwenye sehemu za biashara kuomba kura zenu. Kwa hiyo tunakuombeni, mbunge wangu atakuja kuzungumza vipaumbele vyake kwa sababu muda ni mdogo, atakuja kueleza anachotaka kukifanya mkimpa ridhaa tarehe 29 Oktoba au mbunge kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo.